Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya Zuchu bwana kuwa ameposti video hapa akiwa ananungunika kwa adhabu ambayo amepewa na serikali ya Zanzibar kufungiwa muziki wake kule Zanzibar ndani ya miezi 6, kutofanya shughuli tamasha lolote kule Zanzibar ndani ya miezi 6, muziki yake kutopigwa kwenye televisheni wala redio huko Zanzibar ndani ya miezi 6, na kulipa pia faini ya milioni 1 kwa kutojisajili Zanzibar na kufanya matamasha yake bila vibali. Zuchu kiukweli imemuumiza na amekuja hapa na kuanza ameposti video akiwa anasikiliza huu wimbo.
Kweli mabaya sikosi, zuri yangu sema ni
Anasema kweli mabaya hakosi, ila anajua mazuri yake watu watasema siku akifa.
unaniona kwa tabu, ilinda virogo
Mnamuona anapambana kwa tabu na dhoruba, alinde kidogo alichopewa na Mwenyezi Mungu, lakini watu hao ambao wao wamepewa vikubwa wanatamani kumnyang'anya kile kidogo ambacho Zuchu kapewa na Mwenyezi Mungu.
kengo hawa hapa viwango
Anasema lakini haogopi, yeye amechaguliwa. Unaona bwana, anayemtegemea achoki wala halali na wala hajawahi kupitiwa.
namtegemea ikubiti
Vile ambavyo mnavituma vimuue ndivyo kwanza vinamfanya awe jasiri ngangari. Vile ambavyo mnataka kwamba mnataka mumuue, inabidi mpite kwanza kwa Mungu wake, alafu ndo aje, ndo mje kwake, kwa sababu Mungu wake harari na ulinzi mkali. Sasa kiukweli komenti za watu zimekuwa ni nyingi. Huyu akaja akasema uchafu wako na uzinifu wako fanyia huko huko, nguruwe mwitu wewe. Akaja akasema sasa wewe unamwelekeza nani kwa matusi? Kwa sababu kwamba Mungu simama na Zuchu mashalavu huyo. Akaja akasema kwamba ukikosea kidogo na jihami kwa kawimbo kako. Yakaja akasema kwa sababu hamjawahi kutaja zuri la huyu demu aisee, mnapenda mabaya tu yamkute na akikosea kidogo tena kwa kitu ambacho msanii mwingine angefanya hata msingeongea, lakini kwa Zuchu mnaangalia hatari, yani mnamsimanga hatari, kwa sababu kwamba mimi nampenda lakini angekaa tu kimya. Yakaja akasema pia kwamba wacha vijembe vya ajabu, omba msamaha. By the way, uongozi wa Zanzibar wamemwambia aombe msamaha na kwamba hatarudia tena, lakini Zuchu ndo hivyo, yeye anachamba kwa sababu kwamba huwezi kushindana na dola webwege. Yakaja akasema na wewe huwezi kusoma komenti yako, na wewe hawezi kusoma komenti yako, kwa sababu kwamba jamani, Instagram nilijua wahuni wamebeba akaunti yangu, kwa sababu kwamba no one will ever break you down. Sema kwanza, anasema kwamba cause God is by your side. Anasema kwamba and this too will pass. We love you so much Zuchu. Kuna baya wewe pamoja na familia, si tunakupenda kweli kweli. Kwa sababu kwamba you will always be on top. Keep shining Zuchu. Kwa sababu kwamba mtoto wa Kiislamu achana na muziki, rudi kwa Allah. Umri wa dunia ni mfupi mno kuliko umaisha kabrini. Waweza kaa kabrini miaka 1000 ndo kiama. Yakaja akasema kwamba tushakusamee shemu, sema komwe leo liko mbele sana. Yakaja akasema kwamba Zuchu forever, hata akupige kwa njia zote, Mungu yupo na wewe. Live long our queen. Kwa sababu kwamba ulikosea kuandika barua ya kuomba radhi, hapo ndipo umefeli, cause hakuna tusi ulilotukana pale. Kwa sababu kwamba sema nimewapenda, wamesema ukweli na wamesimamia misingi ya dini. Kwa sababu kwamba mitusi ya nini kwenye stage wakati unajua kabisa una mashabiki watoto na watu wazima kama mama zako, wakuelewe vipi? Sema kwamba usichanganye kazi na mapenzi, damu kubwa. Kwanza hata BASATA wenyewe wanakulea, walitakiwa wakufungie na huku pia BASATA Tanzania, kwani hamjasikia mitusi yake au nyie hamna masikio? Yakaja akasema love you Rui, walai nakuombea kwa Allah akuoe. Unaye mpenda wewe ni mwanamke mvumilivu, ashikilia hapo hapo Mzanzibari wangu. Kwa sababu kwamba kama kweli wewe bila Mungu maisha yako ni bure, like hapa. Yakaja akasema kuanzia leo da Zuchu wewe utakuwa mgongo, leo utakuwa mgogo. Basi maana Wazanzibari hawakutaki, wamekukataa. Yakaja akasema kwamba Anasemaje? Sikumbuki zuri lako Zuchu, kwa sababu kwamba Zuchu wetu tupo na wewe na tunatamba na wewe. Yakaja akasema you are too beautiful, let them yap you the queen. Kwa sababu kwamba Zuchu bwana umesikia hiyo imeenda. Yakaja akasema Mungu wetu anatupigania asubuhi, mchana na jioni na hata usiku, na dunia ya dunia ni mengi. Comment amen. Kwa sababu kwamba yani sisi tumekufungia unatupiga madongo hiki kizazi cha Jakaya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba keep going baby, tunyoshe hao viumbe wenye roho za kwa nini hadi wajue kujishikilia. Timu na kojoa njooni muone anaye wanyima usingizi. Akaja akasema ila watu wanasema Zuchu ni mbaya, nyie mshawahi kujiangalia kweli? Wivu tu unawasumbua, tena wengi ni wanawake wanaosema Zuchu mtoto wa watu ni mbaya. Yakaja akasema kwamba dada Zuchu, naomba 20,000 nifungue mtaji wa mandazi. Yakaja akasema uruhusiwi kupiga show Zanzibar na kukumbusha. Yakaja akasema tena kwa sauti asikie, kwa sababu kwamba nikikuona kale ka wimbo kananijia kichwani se. Yakaja akasema in love with this song, give me hopes every single second. Thank you Zuchu. Yakaja sasa kwamba Mungu akusimamie Zuchu. Yakaja akasema kwamba kipenzi cha Simba na Masimba Dangote, wapi kopi zake? Huyu akaja akasema Zuchu, ila taarifa ya Kizanzibari imenifanya nikalia sana. So hao ni mashabiki zake wanasema kiukweli wamerizwa sana na taarifa kutoka Zanzibar kuwa Zuchu hatakiwi kufanya muziki ndani ya miezi 6 huko Zanzibar. Unaona bwana. So ndio hivyo. Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.